Karibuni tena katika channel yetu ya Sammy Stories. Karibuni sana sana, tuendelee kusikiliza stories mbalimbali kutoka katika channel yetu. Leo kabla sijaanza story yetu hii ambayo inaenda kwa jina la Feel My Heart katika sehemu yetu ya 8, naomba nitambulishe kwenu channel yetu mpya ambayo inaenda kwa jina la Sammy Short Stories. Channel hii tumeiunda mahususi kwa ajili ya story fupi fupi tu ambazo zinaenda dakika 5 mpaka dakika 10. Kwa hiyo ndugu zangu, wasikilizaji wangu, wapendwa wangu, niwaombe sana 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 kama ambavyo mmesupporti Sammy Stories, basi vile vile tuhamie katika upande wa pili pia kuendelea kwa ajili ya kumsupport, kuachia comments zenu katika video ambazo zitatumwa, lakini pia kubwa kuliko ni kusubscribe, kwa sababu kama mnavyofahamu ni channel mpya na bado haina wafuasi wengi, na wafuasi ni nyinyi, au vipi? Au mnasemaje? Kwa hiyo naomba sana sana tujitokeze kwa wingi katika channel hii, tukasaidia kusubscribe. Mpaka sasa kuna video zetu mbili ambazo zina trend kule. Video yetu ya kwanza ni ya Fadhila, inaenda kwa jina la Fadhila ambaye ni binti ambaye alikuwa anapitia unyanyasaji kutoka kwa mjomba wake. Na video ya pili ni ya Gubu la Mume lilitaka kunitoa roho. Hiyo ndo video yetu ya pili ambayo ipo kule YouTube. Kwa hiyo naomba sana nisiwamalizie uondo. Tukutane pale YouTube kwa Sammy Short Stories, tu subscribe kwa wingi na tuendelee kusikiliza story hizo fupi fupi ambazo hazitoshi, hazichoshi na zina mafunzo ya kutosha tu. Basi tuendelee na story yetu pendwa ya Feel My Heart, uhisi moyo wangu. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya 8. Simulizi hii imeandikwa na Sumaiya Mwendo na kusimuliwa na mimi Sultana Ri. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769938824. Katika kipande kilichopita tulishia Samira ameshafanywa matibabu kule India ambako alienda na Samir, lakini baada ya matibabu kumalizika anamsubiri Samir, hakutokea tena. Ameendelea kusubiri, lakini akakumbuka kama kuna ujumbe alipatiwa kutoka kwa Samir, na ujumbe ule ulimpiga na kitu kizito. Anagundua kwamba Samir amemwacha peke yake katika jiji la watu, jiji geni, hana mwenyeji, hajui aende wapi. Hivyo akabaki na majuto na kukumbuka maneno matamu ya Samir ambayo alimpa muda mchache kabla hajaingia kwenye operation. Basi tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho wa story hii ambayo inasisimua sana, inafurahisha, lakini pia inahuzunisha sana huko tunakoelekea. Au basi nisiwamalizie uhondo, naomba tuendelee tuwe pamoja mpaka mwisho wa story hizi. Samira aliendelea kuugua kwa maumivu akiwa pale chini. Alilia mno akimfikiria Samir. Kwa nini Samir afanye hivyo kwake? Sawa, kamwacha huko. Kamwacha na nani? Kamwacha na nani? Hajui moja wala mbili kuhusu huo mji mkubwa wa nchi ya watu. Samir alidhamiria tu kumuua. Haikuwa rahisi hata kidogo kwake kuamini kama Samir amefanya hayo kwake. Samira aliinuka na kukaa chini kisha akajikumbatia magoti yake kwa uoga. Yalikuwa majira ya mvua ambayo yasingeweza kumwacha salama. Mvua zilinyesha na yakaloana. Dr. Vinod ulikuwa wakati wake wa kuondoka kazini, japo alichelewa sana usiku huo. Alimuona msichana baada ya kuisogelea gari yake kusudi aondoke hapo. Huyo msichana alikuwa nani? Ni kama vile alimfananisha Samir. Samira alilia akimuita Samir, na hapo Dr. Vinod akaelewa alikuwa mgonjwa wake ambaye angempa ruhusa kesho na waondoke zao. Samira alikumbuka vyema sana, ikabidi amfate alipokuwa amekaa. Samira hakusikia hata unyayo wa mtu ukimsogelea. Mawazo yalimuelemea kiasi kwamba alijikuta tu akipoteza fahamu zake hapo hapo. Samira! Dr. Vinod alitupa mwamvuli chini na kumuinua kutoka alipokuwa kalala. Samira alikuwa hoi, ni karatasi pekee ambayo Samir alimwachia ndio ilibaki mikononi mwake. Dr. Vinod aliutazama uso wake mdogo na usio na hatia. Haraka sana alimpeleka kwenye gari yake na kumuita daktari ambaye aliamini atashughulikia vipimo vya haraka. Samira alionekana kuwa sawa, sema mawazo alimzonga tu. Dr. Vinod aliiona karatasi mikononi mwake na kuichukua. Haikuwa rahisi kwa yoyote kuisoma lugha ya Kiswahili huko India, lakini ilikuwa ajabu kwamba Dr. Vinod aliweza kuisoma bila shida na alielewa maana yake. Duh! Alichoka. Aliona wazi kwamba mambo hayakuwa mazuri kwa Samira. Iweje Samira mwache Samira? Walionekana kupendana sana mbona? Dr. Vinod alihisi huruma sana kwa Samira. Maskini Samira.
Huenda hii ndio ilikuwa sababu ya yeye kuwa hivyo. Dr. Vinod aliwaza mambo mengi sana na mwisho akaamua kuondoka na Samira eneo hilo. Wakati wao wanaondoka, kuna vijana watatu walikuwa pembezoni mwa hospitali wakimvizia Samira. Walishuhudia kila kitu hadi kuondoka kwake na Dr. Vinod. Waliangaliana na kisha wakakubaliana kwa ishara. Waliingia kwenye gari na safari yao ya kumfuata Dr. Vinod ilianza. Akiwa bado anatafakari kilichomuondoa Samir na akamwacha Samira ni kitu gani, Dr. Vinod hakuzingatia sana kuitazama barabara. Na mwisho ghafla alisimama baada ya gari moja isiyoeleweka kumovertake. Upumbavu gani huu? Alifoka na kusimamisha gari yake sehemu salama. Wakiwa na lengo la ajabu sana kwa Samira, watu wawili waliokuwa kwenye gari walishuka haraka na kumwacha mmoja aliyekuwa akiendesha. Dr. Vinod alimsogelea huyo mlevi mshenzi. Unawezaje kuendesha gari kama upo nyumbani kwenu? We mbwa, naongea na wewe. Dr. Vinod alimvuta huyo mwanaume huko ndani na kumshusha chini. Una maana gani? Alijibu huku akionekana kulewa chakali. Unawezaje kuendesha gari ukiwa katika hali ya ulevi? Hivi ni nani hata alikupa kibali cha kuendesha gari mtu kama wewe usijitambua? Dr. Vinod alifoka sana. Wakati yeye anafokezana na dereva mlevi, wanaume wawili waliokuwa kwenye gari ile ya Noah ya mwanzo walifanikiwa kufungua mlango wa siti aliyokuwepo Samira. Walimtoa ndani ya gari na kumpeleka taratibu sana kuelekea kwenye gari nyingine. Mmoja akatoa wazo amweke kwanza pembezoni mwa barabara kusudi Dr. Vinod akigeuka tu kuielekea gari yake na wao wamvushe kutoka hapo. Walikubaliana na wakafanya hivyo. Baada ya Dr. Vinod kugeuka tu na kuanza kuirudia gari yake, wao haraka sana walimtupia Samira kwenye buti. Tayari walifunga mlango na wakazama ndani ya gari. Walitabasamu maana hatua ya kwanza ya kazi yao ilitamatika. Hao ni vijana ni kina nani tena? Hata mimi msikilizaji wangu sijui. Ngoja tuendelee kusikiliza tujue ni kina nani hao ambao wamemchukua Samira wetu. Dr. Vinod alirejea kwenye gari yake na kuangalia kama Samira bado kalala vizuri. Ni ajabu kwamba hakumwona Samira. Dr. Vinod alishangaa, alikuwa na Samira muda sio mrefu. Ghafla hisia za wasiwasi zilimjaa hadi akakumbuka namna ambavyo gari ile ilimtangazia mbele yake. Huenda hakuwa mtu mmoja au kuna wenzake alikuwa nao. Dr. Vinod alijiuliza na mwisho akatamani kujua kuhusu hiyo gari. Majira ya asubuhi, mwanga hafifu wa giza ulikuwa tayari unaelekea kutoweka na mawingu yalitawanyika na kuacha mwangaza wa jua umwagike kwenye zulia la Mungu. Katika eneo la mapokezi ndani ya Mwalimu Julius International Airport, msichana mrembo sana, mrefu na mzuri, alilegeza miwani yake na kuachia tabasamu mororo ambalo lilifanya lipsi zake laini kugawanyika. Gauni lake fupi la manjano liliacha wazi miguu yake mirefu minene mizuri kudhihirika. Ingawa hakuwa na umbo zuri sana kama la Samira, lakini bado Helen alikuwa mzuri tu. Aliziweka nywele zake nyuma na kuitandaza mikono yake akikimbia kumpokea mwanaume mzuri sana, mwanaume wa ndoto zake. Samir alimrukia bila kujali ana mizigo au hana na kumpa busu la moto mbele ya hadhira waliokuwa wakiwazunguka. Mrembo wangu, Helen alitabasamu. Ulinitisha Samir, ndio nini kukaa kimya siku zote hizo? Hapa penyewe siamini kama kweli umekuja na kumwacha. Helen aliongea kwa mashaka. Mpenzi, nimechoka sana alafu nimekumisi mno. Unaweza kunipokea kwa heshima tafadhali, mke wangu mtarajiwa? Samir alionekana kudeka kwa Helen, hakuwaza chochote juu ya Samira. Hata hivyo, kwa nini awaze juu yake? Kama ni msaada mpaka wakati huo tayari alikuwa ametoa. Kitu pekee ambacho aliomba maishani mwake ni Samira asiwahi kudhihirika tena mbele yake. Mbona nimechoka? Haya, mpenzi msikilizaji, mie sina la kusema. Ngoja tuendelee kusikiliza tujue ni nini hatima ya haya yote. Helen alikubaliana na Samir, waliongozana moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa Helen kabla aende nyumbani kwao. Helen alikuwa na furaha mno maana vijana aliowapa kazi huko India walimpa taarifa nzima kwamba Samir alimwacha yule msichana na wao ndo walipata nafasi ya kumchukua. Hata iweje Samir, hata kama umemwacha Samira huko, kwangu hiyo haitoshi kuishi bila mashaka kwamba hatokaa ajitokeze kwa upande wangu, nitammalizia akiwa huko huko.
Mawazo ya kichawi ya Helen light kama Samir angeasikia bila shaka angejuta. Samir alikuwa kachoka na hekaheka za kumhudumia Samira siku zote hizo. Ni taarifa moja tu iliyomfanya amwaze Helen na kumwona wa maana na wa thamani. Helen alikuwa mjamzito. Kwa hiyo nitaitwa baba? Mimi pia nitaitwa mama Samir, mama wa mwanao. Samir alitabasamu na kumkumbatia Helen karibu yake, kisha akambusu na kumkumbatia. Upande wa mwana alikuwa hana raha, maana siku hiyo nzima Samira hakuwa kamtafuta. Ni tangu siku amwage anaingia kwenye chumba cha upasuaji. Ni nani sasa angempa taarifa zinazoendelea? Natamani kumtafuta Samir, sikuwa hata na mazoea naye wala ukaribu naye. Nifanye nini mimi? Alikuwa hospitali na zamu yake ya kazi ilikuwa imeisha. Hivyo alijiandaa kuondoka nyumbani kwake, lakini hakuwa na amani hata kidogo. Aha, Sabil. Alimkumbuka Sabil, kuna siku walipeana namba hao wawili. Siku yenyewe ilikuwa siku ya uchumba kati ya Helen na Samir. Sabil alikuwa zake bize na kazi ofisini. Hakutegemea kupigiwa simu na mtu wakati huo, ila namba ya ajabu ambayo ilimfanya tabasamu sana ilimpigia. Ha? Alikuwa mwana. Ni habari ya ajabu sana umenipigia. Alianza Sabil kuzungumza. Habari ya ajabu ipo kwako Sabil. Licha ya kumiliki namba yangu kwenye simu yako hujawahi kunibipu. Lakini nilihofia kumkwaza mchumba wako. Kwenda zako huko. Nahitaji tu kujua kama umeongea na Samir. Sijui yani, maana tangu Samira aniage anaenda kwenye upasuaji mpaka sasa sijui maendeleo yake huko. Sabil alitabasamu. Ah, mshukuru sana Mungu kwani Samira alipona japo bado hajapewa mwanya wa kutumia simu, ila nadhani leo ndo anapewa ruhusa. Ni siku mbili zitamchukua yeye aanze kutumia simu yake, usiogope. Mwana alifurahi kusikia hayo majibu ya Sabil, alihisi kumshukuru sana Samir kwa kazi yake kubwa. Utafanya nini Samir kuzuia maswala ya ndugu zake? Na utafanya nini kuwatuliza waache kumuuliza ulizia? Samir alitabasamu. Ni wazi kwamba mtu atakayenisumbua mimi ni mtu mmoja tu, mjomba Jati. Nitajua cha kufanya juu yake. Helen alikuwa na furaha mno na aliingia jikoni kumpikia Samir wake. Hakujua afanye nini kumshukuru Mungu kamleta Samir kwake tena, ni furaha sana yani. Hakuacha kumpa habari za kufurahisha kama hizo shoga yake kipenzi Suzi. Suzi alipata furaha maana alikuwa kaichoka migogoro yao hao wawili. Hatimaye mtafunga ndoa kwa amani nani nipumzike kelele zenu. Samira alitabasamu maana alimsikia Suzi wakati huo. Usichoke maana kugombana kwetu sisi ni jambo la kawaida. Helen alimtania. Hata hivyo mapenzi bila ugomvi ugomvi hata hayanogi kabisa. Huo ndo ukweli. Suzi aliwapa sapoti na wakachekacheka kwa furaha. Mpango wa Samir ni kumweleza Mr. Jati kuwa Samira kaamua kubaki India kwa ajili ya masomo yake ili apate ujuzi zaidi katika biashara. Na kingine atakuwa chini ya usimamizi wake mpaka anarejea. Baada ya hapo atajua nini cha kufanya. Kikubwa wakati huu ampoze mjomba wake na amsahau Samira kabisa. Kwa hiyo huo ndo mpango wa kaka yenu Samir. Ngoja tuone, je, mpango wake utafanya kazi? Basi turudi kule India kwetu sasa. Dr. Vinod alipoteana na gari ambayo ilimchukua Samira kutoka kwake usiku wa kuamkia siku hiyo. Lakini bado hakukata tamaa kuitafuta. Alikuwa na rafiki yake mmoja aliyefahamika kwa jina la Mahendra. Alimwomba kuifuatilia gari ambayo alipiga picha plate namba zake baada ya kuhisi wao ndo wameondoka na Samira. Mahendra hakuwa kazini, alikuwa likizo, hivyo aliomba wenzie ambao walikuwa zamu siku hiyo wamsaidie kuijua hiyo gari chap. Kama bahati tu ni kwamba ilikuwa gari iliyoibiwa na mwenye gari alidai ilikuwa na GPS. Na kesi ya hiyo gari ilikuwa ikiendelea, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa Mahendra kumpa taarifa Dr. Vinod kuhusu gari hiyo ilipoelekea. Dr. Vinod hakutaka kupoteza muda, alizidi kuifuatilia kwa maelezo ya Mahendra. Samira alikuwa akirejesha fahamu zake taratibu sana, huku uso wake ukionekana kudhoofu kwa sababu ya madhila na maumivu aliyokuwa akipitia wakati huo mchache. Kichwa kilimuuma, ilimpa tabu sana kuamka, hatimaye alijihisi kupiga miayo. Alijitahidi kufungua mdomo wake apige miayo, lakini haikuwa rahisi hivyo kama alivyodhani. Mdomo wake ulionekana kuwa mzito kana kwamba labda ulizongwa. Ha? Nini kilikuwa kikiendelea kwa upande wake? Alijiuliza, lakini hakuwa na jibu jepesi.
Alivuta mkono wake mmoja kusudi ajue kuna nini mdomoni kwake. La haula, mbona kama mkono wake huo umefungwa? Samira alipata mawazo ghafla, ni nani huyo alifunganisha pamoja mikono yake? Samira aliogopa, ikabidi afungue macho yake. Kufungua macho yake alihisi ukungu, aliona giza pia. Kwani alikuwa wapi? Sehemu aliyokuwa haikuwa rahisi hata kidogo kwake yeye kuliona jua. Alizibwa na mwanga wa giza tu, na alikuwa kwenye kieneo kidogo mno. Alifunganishwa miguu yake pia, hata mwili wake ulizungukwa na kamba. Subiri. Ilikuwa kama kweli? Mbona kama alilazwa chali na pua pamoja na masikio yake ni kama vilikuwa na pamba. Macho yake yaliduaa baada ya kuachwa wazi. Alikuwa kwenye jene. Mama! Samira alipiga kelele ambayo haikutoka hata kwa theluthi. Alikuwa kwenye jeneza, kwani alikuwa amekufa? Alijiuliza swali hilo na hakutaka kuamini kama alivishwa sanda. Ni nini hiki jamani? Ni nini hiki Samira unapitia? Mbona kama mikosi inaenda kunielemea? Samira hakuamini, alikuwa kwenye jeneza? Ina maana alikuwa kazikwa tayari au? Hakujua kuhusu hilo, lakini alikuwa hana msaada. Samir, kwa ajili yako wewe nazikwa nikiwa hai. Samir, ulaaniwe sana we mkaka. Unaidhulumu nafsi yangu bila sababu. Nimekukosea nini labda? Samira alilalamika na kumuomba Mungu sana. Ikitokea amekufa basi ampe nafasi ya pili ya kuishi kama mzimu au hata jini lolote lile, aje apambane na huyu Samir. Haiwezekani amfanyie huu unyama. Samira alijawa maumivu makali mno. Ndipo aliposikia kama alikuwa akimove. Ina maana alikuwa bado hajazikwa. Tufanye haraka, hatuna muda, aliongea mmoja wa wale vijana ambao walipewa kazi na kuhakikisha Samira anapotea. Usisahau kupiga picha maana Madam Helen hawezi kubali jambo bila kuwa na ushahidi. Samira alisikia. Helen? Swali liliibuka akilini mwake. Kwani Helen ndo anafanya haya yote kwake? Anamzika akiwa hai? Samira alikata tamaa, alishindwa cha kusema kabisa. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo shoga yetu Bishosti binti wa Kitanga anazikwa akiwa hai na mpango mzima huu unaonekana ni Helen ndo anahusika. Basi tuendelee. Akiwa mwenyewe pekee na earphone sikioni, Dr. Vinod alikuwa akizidi kutembea kwa kunyata huku akiitafuta sauti iliyosikika kuchimba sehemu. Nini kilikuwa kikiendelea? Samira atakuwa anafukiwa ama? Dr. Vinod hakutaka kuamini kama Samira alikuwa amekufa hadi afukiwe. Alizidi kutembea na hatimaye aliona wale vijana ambao walimaliza kufukia kitu na walihakikisha kabisa wameshindilia eneo hilo, kusibakie uwazi hata kidogo. Ina maana walimzika Samira? Dr. Vinod alitamani kujitokeza, lakini alikuwa na tahadhari. Aliwaza kwa mfano atokee hapo alafu ashikwe na hao vijana watatu walioonekana na machokoraa kabisa, hawana huruma hata kidogo na hawafikiri mara mbili kuitoa roho ya mtu. Ni shwa! Akifa yeye na Samira hatakuwa na msaidizi. Siwezi kuamini kama Samira amekufa, alijiongelea mwenyewe, na hatimaye wale vijana waliondoka zao baada ya kusave video yao walirekodi kwa kipindi kirefu. Hapa ni pesa tu na si vinginevyo, waliongelea kuhusu pesa zao basi. Na wakati huo huo Dr. Vinod aliharakisha hadi lilipokuwa kaburi ambalo Samira alifukiwa. Hakuwa na kifaa chochote kile ambacho kingemsaidia kufukua zaidi ya mti. Ila hapana, kwa mti sio kama atachelewa. Alichukua simu yake na kumpigia rafiki yake Mahendra amsaidie. Mahendra alikuwa msikivu sana kwa Vinod. Alikuwa rafiki yake anayemheshimu na kumwamini mno. Tatizo la Vinod mara zote alilibeba kama tatizo lake. Haraka sana aliwahi mahali ambapo Vinod alimuhitaji akiwa na vifaa vyote alivyotaka Vinod. Alimkuta Vinod akijaribu kuchimba kwenye kaburi ambalo Samira alifukiwa kwa mti. Vinod, Mahendra aliita kwa wasiwasi. Ni hatari, huwezi amini, kazikwa mtu humu. Aliongea Vinod akiwa hana uhakika ikiwa aliyozikwa alikuwa hai ama amekufa tayari. Ni nani? Mahendra, nafahamu wewe ni nani, lakini sio sababu ya kunihoji sana. Mahendra alifyata ulimi wake na kuanza kumsaidia Vinod kuchimba lile shimo ambalo alizikwa Samira. Iliwachukua muda sana wao hadi kufikia jeneza.
Mahendra alishtuka na kumuuliza Vinod, "Mbona kama amekufa huyu? Yupo kwenye jeneza." "Najua, lakini nafaa kuhakiki hili. Huyu binti anatia huruma sana," aliongea Vinod na kuendelea kupambana hadi wakafanikiwa kulitoa jeneza nje. Mahendra alikuwa akimtizama tu Vinod anavyohaha. Samira ndani ya jeneza alikuwa kazimia muda mrefu sana. Ina maana alizikwa akiwa hai. Jambo hilo lilimnyima uwezo wa kustahimili hali. "Vunja jeneza," Vinod alimwambia Mahendra ambaye alifanya haraka sana. Samira alikuwa kafungiwa mwili wake kila kona. Licha ya kwamba alikuwa ndani ya jeneza, waliomzika waliamini wazi kwamba hawezi kupona, lakini bado hawakuamini kama angekufa kimya kimya bila kuuziba mdomo wake. Mahendra na Vinod walipata hofu kiasi kwamba walitamani kulia. Sema wanaume wao uliwatia kiburi. Vinod alizitoa pamba masikioni pamoja na mdomoni kwa Samira, kisha akasikiliza pumzi zake. Samira alikuwa bado anapumua. "Yupo hai, sema mapigo yake ya moyo yapo mbali sana," aliongea Vinod. "Haraka haraka tumwahishe hospitali," Mahendra alimwambia Vinod ambaye alikuwa kambeba tayari na kumpeleka kwenye gari. Majira ya usiku nchini Tanzania, Helen alikamilisha kufanya malipo kwa vijana watatu ambao aliwakabidhi kazi wahakikishe wanampoteza Samira kwenye uso wa dunia. Ni wazi hawa watu hawana masahara na kazi yao. Helen aliwapongeza watu wake. "Mpenzi wangu." Samir alitokea karibu yake. Helen alimaliza haraka haraka kufuta message na kila kitu. Akafanya kama alikuwa akimtafuta Suzi. "Unachati na Suzi wakati huu?" Samir alimhoji Helen ambaye aligeuka na kumkumbatia Samir akiwa chumbani. "Ndiyo, amenitafuta muda nikawa sijamjibu. Huu ni muda wa wewe na mimi. Huu muda nizingatie mimi," aliongea Samir na kumvuta Helen kitandani. Hakutaka kufikiria juu ya Samira licha ya kwamba moyo wake ulimlazimu kumkumbuka, lakini yeye alijizuia kadri ya uwezo wake. Siku zilisonga kidogo na Samir alitoa tu taarifa kwamba Samira alimwacha nchini India ajiendeleze na masomo yake. Mwana alimuulizia Samira pia. Alipopewa taarifa kuwa Samira anasoma na asimtafute, hakika Mwana hakuridhika. Samira hawezi kukaa siku nyingi bila kuwasiliana na yeye. Hilo ni jambo geni sana maishani. Alitamani kuongea na Mr. Jati juu ya hilo lakini alipata ugumu. Bibi yake Samira alimuulizia Samira kwa Mwana kila wakati, lakini Mwana alijibu tu ameenda kuongeza elimu. Hakutaka bibi wa watu wapoteze uhai wake kwa mawazo. Kuna wakati alimuongopea kuwa kaongea na Samira na Samira kamsalimia sana. Kwa kuwa alienda nyumbani kwa Samira kuishi wakati wa uwepo wake, Mwana aliamua kuhama, hakutaka kuishi pale tena. "Unahama?" Sabili alimhoji baada ya kumpigia simu Mwana akionekana kuwa na heka heka nyingi. "Ndiyo, kwa sasa sina sababu ya kuishi hapa. Samira hayupo na hajawahi nitafuta. Nakaa kwa ajili ya nani sasa? Sistahili kukaa hapa." Sabili alishindwa kumzuia maana aliyejua kuhusu Samira alikuwa Samir pekee. Wakati ambao wao walikuwa wakijiuliza maswali kuhusu Samira, ndoa ya Helen na Samir ilikuwa ikizidi kupamba moto. Maandalizi yalichukua nafasi kubwa na walitamani kuifanya harusi yao iwe ya kipekee maana matajiri wawili walikuwa wakioana. Samir alikuwa akikaa mwenyewe anakumbuka namna alivyomwacha Samira India, hospitali bila chochote, bila Samira kujua chochote. Mpaka wakati huo bila shaka Samira atakuwa mtaani anatangatanga. Nisamehe Samira, kweli mimi ni mbinafsi sana. Alijisemea hilo na kumkumbuka namna gani alikuwa mstaarabu na asiye na mambo mengi, lakini Helen alikuwa mjamzito. Alikuwa na mtoto wake tumboni. Vipi mwanaye angezaliwa akamkuta na urithi nusu wa kampuni huku Samira akibaki na nusu? Ah, hapana, hiyo haikuwa sawa. Zaidi ni kwamba Helen alikuwa na asilimia kubwa za utajiri kushinda yeye. Wazazi wa Helen walipojua kuwa Helen alikuwa mjamzito, walimshawishi Samir ampe asilimia kadhaa za share ya kampuni, maana walitarajia mtoto hao wawili. Samir hakujua namna ya kukataa. Hata hivyo mtoto alikuwa wa kwake. Kwa nini asitoe asilimia 5 za hisa zake kwa ajili ya mwanae mtarajiwa? Mr. Jati alipojua hilo aligomba sana kiasi kwamba alitamani hata kumpiga Samir. Lakini Samir hakutaka kujali kitu, alimpuuza. Hii ndio sababu wazazi wako walimtaka Samira na sio mwanamke mwingine. Umekuwa na akili ya kushikiwa wakati huu unakera, alifoka sana Mr. Jati.
Nimefanya jambo kwa ajili ya mwanangu mtarajiwa na si kwa sababu ya ubinafsi wangu. Hata kama nikiwa mbinafsi, mali zote ni zangu. Samir aliongea mbele ya Mr. Jati bila kujali. Huna haja walau haki ya kunipangia nini nifanye na kipi nisifanye. Najielewa wewe Faisal Jati. Samir. Mr. Jati aliona suluhu ni kutoka tu nje ya ofisi. Aliamua kwenda kunywa kwanza, maana asingewezana na Samir kichaa. Wakati hayo mambo yanaendelea, wao walidhani pekee wamemsikilizana, lakini sio Mrs. Jati, alisikia kila kitu. Tatizo la mume wangu anaendeshwa sana na hisia. Mimi pia nataka asilimia kadhaa katika hizo hisa. Aliongea kisha akamtafuta Helen. Haikuwa rahisi kwa yeye kumpata tu kwenye simu, ilibidi amfuate alipo. Siku zilisonga, Helen na Samir walifunga ndoa na harusi yao ilikuwa kubwa kulingana na matarajio yao. Maisha ya ndoa kati yao yalianza rasmi wakiwa wawili tu, maana Samir alihama baada ya kumuoa Helen nyumba. Samir alihama baada ya kumuoa Helen nyumbani na kuondoka kwa Mr. Jati. Helen, Mrs. Jati walishibana sana kwa sababu Helen alimpa kipaumbele kikubwa huyo mwanamke ambaye alikuwa na siri zake kibao. Ukiachana na kujua kuhusu Samira, bado kuna siri moja ya Helen ambayo aliifahamu Mrs. Jati pekee bila Helen kumwambia. Hivyo Helen alijitahidi kumtii na kumfanyia mambo mazuri ambayo yeye alitaka kusudi amuhifadhie siri yake. Haya sasa mashosti wawili wamekutana. Unadhani ni siri gani hiyo ambayo Mrs. Jati anaijua ya Helen? Hasa mimi natamani kujua, hivyo tuendelee kusikiliza mpaka mwisho wa story hii tujue ni siri gani ambayo Helen anaificha, lakini pia ni ipi hatima ya Samira, maana tumeona ameokolewa sasa yupo hai. Je, atapona au ndo basi tena? Basi upande wa Mwana aliendelea na shughuli zake baada ya kuhama, lakini moyo wake haukuwa na amani hata kidogo. Aliona hapana, isiwe tabu, abaki na dukuduku rohoni. Aliamua kumfuata Mr. Jati ofisini kwake kusudi azungumze naye. Mr. Jati alikuwa bize kiasi kiasi kwamba hakupata muda wa kuongea naye siku hiyo. Mpaka uwe na miadi naye ndo utamuona. Lakini mwambie mimi nahitaji kuzungumza naye kuhusu Samira. Hata uwe na mada gani, yeye ni bosi, haonani na watu ovyo ovyo. Mwana alijisikia vibaya. Ni nani sasa ambaye angemsaidia kuondoa hofu yake kuhusu Samira? Taratibu aligeuza miguu yake na kuanza kuondoka. Alitembea mdogo mdogo hadi getini, huku alisikia akiitwa. Dada samahani. Sekretari alimwambia aondoke. Alikuwa akihema baada ya kumkimbilia muda mrefu. Kuna nini? Samahani, bosi anahitaji kuonana na wewe. Aliongea na Mwana akatabasamu. Aliona afadhali sasa Mr. Jati kampata. Asante. Haraka sana alitembea kurudi katika jengo la kampuni ya AK. Aliongozwa kuelekea kwenye ofisi ya boss, akiamini ni Mr. Jati bila shaka. Ingia. Mlango ulikuwa wazi maalum kwa ajili yake baada ya kufika ofisini. Mwana alimshukuru yule dada kisha akasukuma mlango na kuingia ndani. Aliishiwa pozi baada ya kukutana na mtu ambaye hakumtarajia. Uso wake ulinywea na furaha yote aliyokuwa nayo ikayeyuka. Mwamvua. Jina lake lilitajwa mule ndani, akawa hana hata hamu mtu huyo amuite hata jina lake. Naondoka. Aliaga kuondoka maana hakuwa na sababu ya kuongea zaidi na huyo mtu. Unataka kuondoka? Lakini ulitaka kuzungumza na mjomba Jati kuhusu Samira. Kwa kuwa mjomba Jati yupo bize, waweza kuongea na mimi. Alikuwa Samir aliyesimama mbele yake kwa mwili wa kujiamini sana. Samira ndiyo. Natumai ni mzima lakini sio salama chini yako. Mwanaume mnyama usiye na utu. Mwana alimsema na kuamua kuondoka. Aliugusa mlango uliokuwa umefungwa akashindwa afanye nini. Ni ofisi yangu, mimi pekee ndo mwenye ridhaa ya mlango ufunge ama ufunguke. Aliongea Samir na kupandisha nyusi yake moja juu. Unataka nini? Umesema sina utu. Ungekuwa na utu hadi wakati huu ningejua alipo Samira. Kila mtu anajua Samira yupo India anasoma, yupo busy na masomo yake ya biashara. Hajawahi nitafuta, ni wazi kwamba hayupo salama. Una uhakika? Namjua Samira nje ndani, Samir. Samira sio mtu wa kunikalia kimya mimi. Ukiona yupo kimya kwako, ujue basi kaelewa hadhi yake, sio ya kuwa na mtu kama wewe. Mwana alijisikia vibaya akatamani kumlamba kofi zito Samir.
Usimchukulie hivyo Samira. Usimtetee, huenda ukuwa unamjua vizuri. Kwa sasa amebadilika sana na huwezi kuelewa. Acha kunipotosha, namuelewa Samira, sio mgeni kwangu, hivyo usijiongeleshe. Sijiongeleshi, nasema ukweli. Huna utakaloniambia nikakuelewa. Labda Samira mwenyewe anikane mbele ya kila mtu ndo nitaelewa kuwa kabadilika. Unataka nini wewe msichana? Nataka kujua alipo Samira. Sina uhakika na India pamoja na masomo unayosema Samir. Mimi ni tofauti na kila mtu kwa Samira. Kama kwako hakuwa na thamani ni kwako, kwangu mimi ni wa thamani sana, tena sana. Siwezi kuliangamiza jambo hili. Siwezi kabisa kulinyamazia jambo hili. Mwana alisimama mlangoni akimgoja Samira afungue mlango atoke zake nje. Samira alishindwa kubaki na huyo msichana asiyekuwa na haya. Alifungua tu mlango na Mwana akatoka mle ndani kwa hasira. Samir alibaki mwenyewe akiwa na mawazo sana kiasi kwamba alimkumbuka Samira. Alijiona mnyama kweli, alimwacha vibaya sana. Hakufikiria mara mbili kipindi anamwacha. Samira alikuwa msichana mdogo mzuri na asiye na hatia hata kidogo. Simu yake iliita na aliyekuwa akipiga alikuwa Sabili. Samira alipokea. Alipokea simu na huenda huyu ndo angekuwa msaada wake kidogo. Uko wapi Sabili? Licha ya kwamba Sabili ndo alipiga, lakini Samir ndo alianza kuongea. Nahitaji kuongea na wewe. Sitakufuata mara hii, nifate. Sabil aliongea kwa hisia zisizoeleweka. Samir alijiuliza kidogo, lakini hakuwa na namna. Alifuata maelekezo ya Sabil mahali ambapo alimkusudia, alimuita ajue ni kitu gani anataka kumwambia. Baada ya Samir kumfikia Sabil, alimkuta akiwa na hasira sana. Alikuwa akinywa kama nini. Unafanya nini? Samir alimhoji Sabil ambaye alikuwa haongei kitu. Unakunywa kama mwenda wazimu? Samir alimnyakua Sabil chupa. Sabil akamshika mkono. Samir hakuelewa Sabil alikuwa na shida gani. Akiwa bado anashangaa, Sabil alianza kumpiga ngumi. Mwanzo Samir alikuwa akimkwepa, lakini Sabil alimfikia tu. Umechanganyikiwa, si ndio? Samir alimfokea. Ni wewe Samir ulionifanya nichanganyikiwe. Siamini kama ni wewe ndio yule Samir ninayemjua siku zote. Alifoka Sabili akijaribu kumpiga Samir teke. Samir hakuwa tayari kupigwa tu. Alirudisha mapigo kwa Sabili. Umekunywa pombe zikaja kwenye kupigana, si ndio? Sabili alikuwa na hasira bado. Wewe Samira mdani, niambie ukweli, ulimwacha wapi Samira? Samira alishtuka. Swali kama hilo toka kwa Sabili hakutarajia. Unamaanisha nini? Samira alishtuka. Ulisema anasoma, umedanganya kila mtu, ili hali wewe na mwanamke wako Helen nimeshirikiana kumuua. Kumuua? Samira alishtuka sana. Ni wazi kwamba alifanya unyama na alimwacha Samira India bila kusema jambo lolote kwake. Akarudi kuanza maisha na Helen. Unashtuka nini Samir? Unashtuka nini? Alichukua simu ambayo alikuwa kaokota baada ya kushuhudia tukio lenye utata alipoondoka hospitali asubuhi ya siku hiyo siku iliyopita. Angalia hapa. Sabil alimpatia simu Samir. Kuishika tu Samir alihisi kuchanganyikiwa. Ilikuwa simu ya mke wake Helen. Hii ni simu ya Helen? Ndiyo, ni simu ya mkeo, ina private kibao, imeficha uhalifu uliokithiri na unaishi naye ndani kama mke ambaye umempa kila aina ya thamani na kumkumbatia kama hazina, huku ukiwapiga teke wanaokufaa. Aliongea Sabil kwa hasira. Ni kwa sababu alikuwa fundi na mtaalamu wa simu. Alijua afanye nini ili kuondoa password kila kona na alijua kurestore matukio yote yaliyokwisha kufutwa kwenye simu. Kiufupi, alikuwa zaidi ya haka. Samir aliona tukio la Samira kutekwa, kufungwa kamba kila kona hadi kwenye kuwekwa ndani ya jeneza na kuzikwa. Samir alihisi kutetemeka. Ni siku hiyo hiyo ambayo yeye aliondoka na kumwacha Samira hospitali akiwa ndani ya mavazi yake yale yale bila kubadili. Samira alitekwa na watu ambao waliziacha sura zao wazi na kisha kumzika akiwa hai. Video nzima ilirekodiwa na akatumiwa Helen. Sabil alimtizama Samira ambaye bado alikuwa akitetemeka mikono yake. Hakuamini kama Helen anaweza kuwa na roho mbaya ya katili namna hiyo. Samira, usitaje jina lake kwenye kinywa chako kichafu Samir. Huna haki ya kutaja jina la Samira kwa mdomo wako huo. Sabil alikuwa ana hasira sana kiasi kwamba alifagia chupa zote za bia zilizokuwa mezani.
Samir alikosa hewa. Akiwa bado kachanganyikiwa, Sabil alimuonyesha ushahidi wa meseji za Helen kati yake na mwanaume mwingine. Na hata pale hospitali alienda akiwa mwenyewe, lakini Sabil alimkuta akiwa na mwanaume mwingine mwenye asili ya kizungu. Unahisi una bahati sana uwe naye, si ndio eh? Ila sipingi, una bahati sana kuwa na mwanamke wa aina yako. Lakini bahati mbaya ni kwamba hata mimba aliyobeba sidhani kama ni ya kwako. Sabil alifungua meseji za Helen na mwanaume ambaye muda mwingi Helen alimuita kwa jina la Jeff. Samir alilegea hadi miguu. Walitarajia mtoto kutoka kwa Helen. Walitarajia mtoto wakati huo kwa sababu Helen alikuwa mjamzito. Ndio maana Samir alimwacha Samira na kumfuata Helen ili waendelee na maisha yao. Iweje awe na ujauzito wa mwanaume mwingine? Hehehe, halo. Pole yako Samir. Wapenzi wasikilizaji, habari ndio hiyo sasa. Samir, Mwenyezi Mungu anampiga na kitu kizito kama alichompiga nacho mwenzie. Kamwacha mtoto wa kitanga kule hospitali, kamtelekeza kwa kukimbilia mwanamke akidhani ana mimba yake. Mwisho wa siku anayejua mimba ya nani ni mwanamke. Kwa hiyo mimba tunapewa taarifa si ya kaka yetu Samir, ni ya mtu mwingine kabisa. Nyamaza! Samir alifoka maana aliona kama ataripuka kwa maneno ya Sabil. Najua hutaki kusikia, ila Samir siwezi kukuficha. Wewe hapo huna akili. Huna akili. Uliwezaje yani kumfanyia Samira unyama kama huu kwa sababu ya Helen? Hivi unajua Helen ni nyoka kiasi gani? Mwanamke hana mapenzi na wewe hata kidogo, hata kidogo yani. Kama aliwahi kukupenda basi ni zamani, lakini sio mara hii, sio kweli. Helen anakutumia tu, unatumika ndugu yangu, shtuka. Samir alikasirika na kuanza kumpiga Sabil. Anawezaje kumwambia hivyo labda? Kwani wewe unajikuta nani? Utasema vipi Helen ananitumia mimi? Ananipenda kiasi kwamba amekuwa tayari kuacha kila kitu kwao kwa ajili yangu. Kaolewa na mimi, yule ni mke wangu. Na usiseme kwamba mimba alionayo sio ya kwangu, ni ya kwangu, mtoto ni wangu. Sabil alivumilia kila ngumi iliyomshukia, lakini hakuvumilia upumbavu wa Samir. Umewezaje kurogeka wewe? Sabil alimsukuma. Sio bure Samir, umerogwa. Umerogwa vibaya Samir. Helen hakupendi, ana mwanaume wake maalumu. Wewe anakutumia tu. Usipokuwa makini Samir, utajikuta huna hata mia. Hauna hata mia ndani nakwambia. Kama ni masahara hivi, kama masahara hivi, ila huo ndo ukweli. Sabil alianza kumwambia uhalisia. Samir, jiulize, ujauzito wa Helen una muda gani? Ni sawa miezi 8 hivi sasa, na ndoa yenu ina miezi 7. Mlitumia mwezi mzima kufanya maandalizi ya ndoa yenu. Lakini hapo nyuma kabla ya ndoa yenu, wewe na Helen hamkuwa na maelewano mazuri. Sidhani kama mlipata hata wasaa wa kushiriki tendo la ndoa. Sitaki kujua sana, lakini alikueleza swala la ujauzito ukiwa India na Samira, ukimuuguza Samira. Mfano kama ulikutana na Samira, tuchukulie labda Samira alishika ujauzito, basi kwa sasa ujauzito wake ungekuwa na miezi 8 pamoja na wiki 2. Na huo ndio ujauzito wa Helen, miezi 8 na wiki 2. Ni wazi kwamba wakati huo hukuwepo wewe. Iweje akueleze kuhusu ujauzito wake na wewe ukubali tu moja kwa moja? Kwani wewe ni mwenda wazimu Samir? Samira alishtuka. Kweli sio kama Sabil anahisi tu, yeye na Samira kipindi hicho walishiriki tendo la ndoa japo mara moja, ila hadhani kama Samira angekuwa na ujauzito kwa kushiriki tendo mara moja tu. Lakini Helen kuwa na mimba ya miezi 8 na wiki 2, mbona hakuwaza kuhusu hilo kabla? Au hisia zilimuongoza? Sabil, nahisi sipo sawa, nahitaji kutuliza kichwa. Umejuaje kuhusu ujauzito wake kuwa na miezi 8 na wiki 2? Sabil hakuwa anaongea kwa kubahatisha, alimtolea ripoti nzima ya Helen Clinic pamoja na mahudhurio yake. Kadi ya kliniki ilikuwa na jina la mama pamoja na baba, muhusika wa mtoto aliye tumboni. Cheti kilisoma jina la Jafet. Kwani yeye alikuwa nani? Samira alihisi kama nyuzi za akili yake kwenye ubongo zinachomoka. Mimi ni Sabil, sina haja ya kujieleza kwako kwamba mimi ni nani Samir, unanijua. Mwana alikuja kwangu akiwa na shaka sana baada ya wewe kurejea kutoka India ukiwa mwenyewe bila Samira. Alisema kwamba haiwezekani Samira awe masomoni asimtafute. Alikuwa na mashaka sana juu yake. Kama unavyojua hapo awali nilikuwa na hisia kwa Samira, lakini nilipogundua ni mwanamke wako tena mke, niliamua kuachana na hizo hisia chafu. Mungu mkubwa, Samira alikuwa na rafiki ambaye waliendana sana sana. Mwana nilivutiwa naye na mwana bila kujua, na kadri siku zilivyozidi kwenda, hisia zangu zilizidi kujijenga kwake. Kwa hiyo kuona chozi na maumivu kwenye uso wake inanitia uchizi.
Ilibidi nifuatilie juu ya Samira kusudi nimpe ripoti kamili mwanamke ambaye napanga kumchumbia na kumuoa kabisa. Nilijikuta navunjwa moyo na wewe Samir. Ulimtelekeza Samira nje ya hospitali, sehemu asiyoifahamu, hakuwa na mwenyeji yoyote zaidi yako huko India. Unajua fika. Ameisha akikuamini na kukutumaini wewe, lakini wewe umefanya nini? Umefanya nini Samir? Sabila alitamani kumuua, sema alikuwa rafiki yake ambaye alimpenda sana. Sabil, nilikuwa mbinafsi, nastahiki kifo. Samir alijuta wakati huo. Unadhani kifo ndo suluhu kwako? Samir alishindwa kujibu. Nifuatilie tena kujua. Baada ya hapo Samir alienda wapi? Nikagundua kila kitu kwamba alikamatwa na watu wasiojulikana. Walimteka na kumpeleka mbali na mji kabisa. Walimfunga kamba kama ulivyoona, kisha wakamtia kwenye jeneza na kumzika akiwa hai Samir. Unadhani nilipata hisia kiasi gani kwa kufikiria kama muuaji? Unadhani nilipata hisia kiasi gani? Yaani rafiki wa karibu sana na kipenzi kwenye maisha yangu ni muuaji. Samir, unadhani ningefanya nini zaidi ya kukuua? Sikuthubutu kutoa hiyo amri. Nilimwacha ndiyo, lakini sikutaka afe. Kumwacha bila mwelekeo ni wazi kwamba ulimuua Samir. Sabila alifoka, Samir alishindwa kuongea. Mkiwa India kwa ajili ya matibabu wewe na Samira. Helen alikuja India akiwasaka hao vijana na kuwapa amri na pesa ya utangulizi wa muue Samira. Walifanikiwa juu ya hilo, atawalipa zaidi. Na alihitaji kuhakiki kama kweli walimmaliza Samira, ndio maana walirekodi ushahidi. Lakini baada ya yeye kuondoka huku walienda Dubai. Unadhani Dubai alikuwa na nani? Alikuwa na mwanaume wake, mwanaume wa ndoto zake, na sio wewe ambaye hujiwezi Samir. Kwa Helen wewe huna akili, unaongezwa sana na hisia, ndio maana anakutumia na atahakikisha anakufilisi, maana akili yako haipo sawa. Upo tayari kugombana naye, uko tayari kugombana na yoyote, kupishana na kila mtu kwa ajili yake. Naye atautumia udhaifu wako huo huo wa kumpenda sana. Ndio maana nataka uzinduke, chunguza kama huo ujauzito ni wako. Maana alipoondoka Dubai na kurejea huku ndo alidai kuwa mjamzito, na wewe kidumu ukajipiga kifua kwa kujiona mwanaume, ukaacha mali safi, ukaja kuchukua mwanamke wa watu ukaoa na kuweka ndani. Na baadhi ya mali kwenye kampuni yako unamkabidhi bila shida Samir. Sabil alikuwa na hasira sana, hata hakutaka kumuona Samir zaidi. Alihisi kama anaweza kumuua hapo akiendelea kukaa. Majira ya usiku Samir alipaki gari yake nyumbani kwake. Aliingia ndani akiwa amejaa hasira kama mwenda wazimu. Helen! Aliita kwa nguvu, akatokea Suzi. Shem, kuna nini? Yuko wapi Helen? Samir alimhoji Suzi ambaye alihisi kutetemeka kwa sauti yake tu. Kuwa mpole Shem, Helen yupo juu. Samir, kuna nini? Unaniita kwa sauti hiyo, hujui kama nina ujauzito mkubwa? Kwa mujibu wa daktari kwa sasa ulifaa uwe umejifungua. Acha nikuchukulie hivyo. Samir aliongea kwa sauti ya ukali hadi Helen akashangaa. Au Mrs. Jati kuna kitu kasema? Hiyo ndio ilikuwa siri kubwa ambayo ilimfanya yeye na Mrs. Jati wawe karibu sana. Hakutaka mtu yeyote ajue kumhusu yeye na ujauzito wake. Samir, unaongea kuhusu nini? Unajua wazi kwa nini nimechelewa kujifungua hadi sasa. Samir alicheka sana. Yaani alikuwa akimzunguka wazi wazi, wakati mmoja angeenda naye clinic kwa cheki tu. Wakati mmoja angeenda naye clinic kwa cheti feki, huku siku za kweli angeenda na mwanaume wake. Na safari za kifamilia hazikuisha kwa upande wake. Alikuwaje kipofu hadi ya kumuoa yeye? Kwani Helen, mimi ni mtoto eh? Swali hilo hata Suza lilishangaa, maana hakuwa anajua kitu, kwani Samir alimaanisha nini? Samir, una kichaa si ndio eh? Mbona sikuelewi? Unielewi mimi au mimi ndo sikuelewi? Unadhani sijui kuhusu wewe na tumbo lako? Samir aliongea. Mrs. Jati kakudanganya nini? Helen alijikoroga mwenyewe kwa kuhisi labda Mrs. Jati kuna kitu alifahamu. Hapo ndo Samir akapata mwanga, ina maana Mrs. Jati kuna kitu alijua kuhusu hilo. Haya sasa kimeumana huku Bi Halo Helen ameamua kumtaja shoga yake bila kujua. Ngoja tuone, tuendelee kusikiliza story hii ambayo kadri inavyozidi kwenda mbele ndio inavyozidi kupamba moto. Usikubali kupitwa kabisa. Samira alipoona akazungumziwa Mrs. Jati aliamua kunyamaza kwanza, kisha akaingia chumbani kwake. Alimtafuta Mrs. Jati na kumwomba akutane, kuna jambo la msingi alihitaji kuongea naye. Mrs. Jati alikubali, hakuwa na hiana, japo muda ulienda sana maana ulikuwa usiku tayari. Baada ya kuongea, Samir alitoka na Helen akabaki ndani akiwa na kiwewe. Suzy alimtazama maana alikuwa hamuelewi hata kidogo. Helen, unafanya nini?
Nampigia huyu mwanamke. Helen alikuwa anazunguka huku na kule, alitamani Mrs. Jati apokee simu haraka, ajue kama yeye ndo alisema au la. Simu bado haikupokelewa. Kwa nini hapokei? Helen aliitupa simu yake kitandani. Simu mpya hiyo. Najua, lakini huyu mwanamke snitch shenzi sana. Helen alifoka. Mwanamke gani? Mrs. Jati. Aliongea Helen na hapo Suzy akambana akitaka kujua kinachoendelea. Mrs. Jati asingepokea simu kirahisi maana aliiacha simu yake chumbani na yeye alikuwa bize jikoni akiandaa chakula kwa ajili ya mume wake na wanawe. Aliweka kila kitu mezani na kisha kujiandaa kwenda kula. Alimuona Samir akiingia kwa ghadhabu. Samir, umekuja wakati mwafaka, chakula kipo mezani. Mrs. Jati alimkaribisha Samir ambaye alimshika mkono wake huku akimwambia, wewe ni sawa na mama kwangu. Mrs. Jati alitabasamu na Samir akatabasamu kwake. Samir, huu sio muda wa kunipa sifa zako zote, ni muda mwafaka kwa ajili ya kula. Samir alimpeleka moja kwa moja hadi eneo ambalo alikuwa ameketi mjomba Jati. Mbona umemleta Mama Shazma hapa? Mr. Jati alimhoji. Kwa sababu sitaki mada kuu ya kikao cha dharura impite. Mrs. Jati alishtuka. Kuna nini kwani? Ni salama? Mr. Jati alihoji huku mkewe akiwa haelewi. Hakuna usalama, mkeo na mke wangu ni majini. Samir aliongea neno ambalo lilimfanya Mrs. Jati azibe mdomo wake. Unasema nini wewe? Mr. Jati aliinuka alipokuwa amekaa. Mke wangu kazaa wanangu, jaribu kujiheshimu. Yeye hajiheshimu, ana furaha kuficha upumbavu wa Helen ambaye anajua fika atazaa mtoto asiye wangu. Mrs. Jati alishtuka na kuanza kupepesa macho. Ilikuwa siri kati yao wawili. Iweje Helen alitoboa haraka hivyo? Una maana gani? Mr. Jati aliuliza. Muulize mkeo. Mrs. Jati alitikisa mikono na kichwa chake kwa huruma. Hakuna ninachojua. Huna haja ya kuficha maana Helen kashasema kila kitu. Mimi najua kila kitu kuhusu mipango yenu. Mimi sihusiki kwa lolote. Nimejua kila kitu kupitia Helen kwa sababu wewe unampenda sana Helen. Hata ningeongea nini usingenisikia Samir. Mrs. Jati alijitetea kama hivyo. Yaani sielewi kitu, emfungukeni. Ni kweli huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa kama mwanamke wako alishirikiana na Helen wakamuua Samira huko India. Mr. Jati alijikuta hana hata nguvu. Anajua Helen ana mwanaume mwingine na mimba ni ya mwanaume mwingine, lakini bado aliruhusu ndoa ifungwe. Samir aliongea kusudi ili aone kama Mrs. Jati anafunguka kitu. Huo sio kweli, mimi sijui kitu kuhusu mauaji ya Samira. Ni Helen mwenyewe alisema atampoteza ikiwa mtaondoka India, lakini mimi sijui lolote lile. Na kuhusu ujauzito, nilijua siku niliyomfumania na mwanaume wake kwenye nyumba yenu, wao ukiwa safarini kikazi. Niliwakuta ndani na mwanaume yule akiwa akibusu tumbo lake ndo nikajua. Lakini tangu nifunge naye ndoa sijawahi safiri. Ilikuwa kabla ya ndoa yenu. Samir alihisi kuchoka, ina maana alijua hilo kabla ya ndoa na akaruhusu ndoa ifungwe. Haya sasa, hatimaye Mrs. Jati ameamua kulimwaga mwenyewe. Samir ametumia akili sana kuyajua haya. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa story hii tujue ni ipi hatima ya mzunguko huu wa hii story. Basi baada ya purukushani za hapa na pale za Samir pamoja na Helen, Suzy alishika kinywa chake baada ya kujua ukweli. Ina maana Helen aliamua kumtumia Samir ili alipize kisasi chake. Lakini huo ni upuuzi Helen. Unajidhalilisha hata kwa baba wa mtoto wako. Una maana gani? Ninamaanisha Samir alikuwa na mapenzi ya kweli na ya dhati kwako. Umeutumia vibaya upendo wake, hata huyo mwanaume ambaye umebeba mtoto wake hata kupenda tena. Yaani ulimwambia unaolewa na mwanaume mwingine kumfunza adabu na kuonea huruma sana, maana kama hatuchukua mtoto wake basi utaitwa single mother. Na hivi sasa Samir kaujua ukweli mapema, lazima akutaliki. Aliongea Suzy. Helen akaona kama Suzy hajui kitu. Samir ananipenda sana, unadhani anaweza kuniacha? Una wazimu wewe? Unajua kama upendo wa kweli ukigeuka chuki ni zaidi ya sumu mwilini? Acha kuongea hivyo, namjua Samir fika kwangu ni dhaifu sana. Sasa Helen, ushauri wangu kwa mwisho kama rafiki yako, fanya uondoke hapa mapema kabla Samir hajarudi. Usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili ya mtoto aliye tumboni mwako. Mpigie Jeff, kama anakupenda kweli atakuchukua. Usisahau kama wazazi wako hawaishi huku tena, wamehama na umebaki mwenyewe. Suzy, unanichanganya. Samir hatakuacha salama, nakwambia ukweli. Atakuumiza maana umemdanganya vya kutosha. Alianza yeye, aliwezaje kunifananisha mimi na kale kama mwanamke kakishamba?
Aliwezaje kunishindanisha mimi na yule mwanamke? Nilikuwa na hasira mno, nilikuwa navumilia kila kitu wakati ule, na kadri nilivyozidi kumvumilia ndivyo nilivyozidi kumchukia Samir. Kwa sasa sina mapenzi naye hata kidogo, ndo nibebe mimba yake? Never. Alifoka Helen. Suzy akahisi kama anaongea na kichaa, aliamua tu kuondoka zake hapo na kumwacha mwenyewe. Unadhani unaenda wapi wewe? Mimi ni rafiki yako, unafaa kuwa upande wangu. Sina rafiki shetani kama wewe Helen. Suzy alimwacha Helen na tumbo lake. Helen alijiamini sana, hakutaka kwenda mahali popote maana alijua kabisa Samir hawezi kumfanya chochote kitu. Samir alimaliza kuongea na Mr. Jati akaondoka na kuelekea chumbani kwa Samira. Hakika alifanya dhambi kubwa sana kwake. Hakuwa na la kufanya wakati huo zaidi ya kulia na kujuta. Alikuwa akafanya nini kwa Samira? Alimtelekeza bila kujua kama huku nyuma kuna watu walimpangia njama kubwa zaidi. Alitamani kujua ikiwa Samira alikufa, alitamani kwenda India afike kwenye hilo kaburi. Alikitazama kitanda ambacho yeye na Samira hapo awali waliwahi kuwa pamoja. Wakati huo Samira hakuwa vizuri, macho yake yalikuwa yanamsumbua sana na yeye alianguka juu yake. Zilikuwa nyakati nzuri zaidi maishani mwake. Samira, I'm sorry. Samir alihisi hatia kubwa sana, alijiona mkosefu kupitiliza. Sabil alipiga honi nje ya nyumba kubwa ambayo ndani yake ni wazi kulikuwa na watu mbalimbali. Mwana alifungua mlango wa chumba alichokuwa akiishi na akatembea hatua kwa hatua hadi getini. Majirani zake wa Mbeya walimtizama na kugongeshana mikono. Mwana ambaye hakuwa na muda nao aliamua tu kuwapuuza na kwenda kufungua zake geti. Nimekuja usiku sana? Sabil alimhoji. Kwa kuwa ni mada inamhusu Samira, hata ingekuwa saa 9 bila shaka ningetoka nje. Mwana alipata tabasamu tena, hata hivyo ilikuwa taarifa juu ya Samira. Mwana, Samira yupo na amekumisi sana. Mada hiyo ilimfanya Mwana aachie tabasamu lisiloeleweka. Lakini huo sio ukweli, angeshanitafuta. Hana njia wala namna, hana haki ya kuzungumza na yeyote, nimebahatisha tu kuonana naye. Aliongea Sabil. Mwana akajisikia vibaya zaidi. Samira wangu amekuwa mtu asiye huru, namwonea huruma sana. Twende India. Sabil alimwambia Mwana akashtuka. India? Hujamkumbuka Samira kwani? Namkumbuka sana lakini siwezi kwenda, sina uwezo wa kwenda huko, aliongea Mwana. Namaanisha hili Mwana. Hakuna anayejua kuhusu Samira zaidi yangu hivi sasa. Nahitaji uwepo kando yake. Huu ni wakati ambao Samira anahitaji sana faraja yako na uwepo wako. Jiandae, wiki ijayo tuondoke. Mwana alishangaa, hakuwahi hata kuota akiwa huko, iweje sasa? Alijiuliza, lakini kwa kuwa Sabili alisema basi kiasi fulani alikuwa akitaka kumwamini. Alikuwa na wiki moja tu ya kujiandaa na kuaga kazini kwake. Turudi kwa Helen sasa. Mpaka asubuhi Helen alikuwa mwenyewe nyumbani. Samir hakuwa karudi usiku mzima na alijiita mume wa mtu. Alikuwa sahihi kweli? Simu yake iliita na aliyempigia hakumtarajia. Jeff alitabasamu kwa shangwe baada ya kupokea. Nipo Tanzania. Sauti yake ya Kiswahili kisichoeleweka ilimpa furaha kubwa Helen. Nimefurahi Jeff, umekuja wakati mwafaka. Helen hakutaka kujali tena kuhusu Samir. Alikuwa kagombana naye na alitaka amweleze ukweli tu kwamba yeye alitaka kuolewa naye ili ampe somo. Kwa nini alimshindanisha na Samira, msichana wa ajabu ajabu? Tutaondoka wote wakati huu? Lilikuwa swali la Jeff. Ndiyo, tutaondoka wote. Usinifanyie utani. Utani gani Jeff? Nimechoka kuigiza sasa. Moyo wangu umeridhika, imetosha sasa. Nimetosha kulipa kisasi. Helen aliongea huku akishangilia. Kama ni kweli tutaona. Jeff alimjibu, na wakati huo huo alikata simu. Alitaka tu Helen afahamu kuhusu uwepo wake Tanzania. Wakati Helen anaongea hivyo hakujua kama Samir alikuwa amefika nyumbani tayari na alisimama mlangoni akimsikiliza. Kwa hiyo ni furaha sasa sina kitu Helen, eh? Swali la Samir lilimshtua. Unachekesha Samir, nashindwa kuficha uhalisia wangu hivi sasa. Ni bahati kwako kwamba mambo yamevurumbuka haraka, ningekuacha bila kitu. Samir hakuamini kama kweli huyu alikuwa Helen. Hivi wewe ndo mwanamke wangu kweli? Wewe ndo yule mwanamke niliyempenda na kumthamini sana Helen? Samir aliuliza kwa uchungu sana. Sio kama nimebadilika Samir, ni wewe uliyenifanya mimi nikawa hivi. Helen aliongea kwa sauti. Una uhakika na maneno yako? Siku zote nimekupa kipaumbele kama mwanamke wangu. Sijawahi kukukosea, nimekupendelea sana Helen.
Lakini ulinicrush mara nyingi mno kwa ajili ya kile kisichana chako na huna haki ya kuachana na mimi bila kitu kwangu. Samir, sikubali kuachana na wewe bila fidia. Samir alijua hilo kabla, alikuwa na shaka na hilo sana, lakini alikuwa makini wakati wa kufunga ndoa. Ni sawa, lakini mkataba wa ndoa yetu upo wazi Helen. Mimi na wewe ni watu wa dini tofauti, hivyo hatukufunga ndoa ya kawaida, tulifunga ndoa ya kisheria. Mkataba ulioandaliwa na mimi na mjomba Jati aliuchoma. Alileta mkataba tofauti wa ndoa. Sio mimi nilianza kusaliti ndoa yetu, hivyo huna haki ya kujibu chochote kwa sasa. Kwa sababu umeridhia kuachana na mimi na unaondoka kwangu kwa sababu unaenda kwa mwanaume mwingine. Na ukweli ni kwamba mjomba aliandikisha kila kitu kwa Samira kabla ya yeye kwenda India. Samir alimuonyesha Helen mkataba wenyewe. Hakuna ninachomiliki, hata hii nyumba tunayoishi siyo yangu na sina chochote, kila kitu ni cha Samira. Hii sio sawa, mimi ni mke wako. Hukuwahi kuwa mke wangu Helen. Siamini kama wewe ndo mwanamke wewe hapo mwanamke ambaye mimi nilikupenda sana. Alifoka sana Samir kiasi kwamba Helen alihisi kizunguzungu. Samir alishindwa kuendelea, mtu mwenyewe alikuwa mjamzito lakini bado alikuwa mgomvi na alizidisha mdomo. Inatosha sasa. Sauti ya mamlaka toka kwa mwanaume mwingine ilisikika nyuma ya Samir. Jeff! Helen aliita kwa madeko na Jeff akasogea haraka hadi alipo Helen. Moyo wa Samir uliuma kiasi kwamba alitamani kupigana na huyo Jeff. Ananifokea, ananitishia maisha yangu, naogopa sana Jeff. Samir alishangaa, ni saa ngapi yeye alifanya hivyo? Usijali, nipo hapa, nitakulinda wewe pamoja na mtoto wetu. Jeff alichukua mkataba ambao Samir alikuwa kampatia Helen. Alimpatia kalamu bila kusoma chochote na kumtaka Helen asaini. Amefanya nisipate kitu chochote, aliandikisha kila kitu chake kwa mwanamke mwingine. Helen aliona kama miezi yote aliyoishi na Samir ilikuwa kazi bure. Ni sawa tu, utapata zaidi anachomiliki. Jeff alimpa matumaini Helen akavimba vichwa mbele ya Samir. Jeff alimbeba Helen akaondoka naye baada ya kusaini kuachana na Samir. Hakuchukua kitu chochote kile zaidi ya siku yake, ya simu yake tu. Samir alibaki akiutazama mkataba wa ndoa na talaka ambao Helen alikuwa kasaini kuachana naye. Hakufikiria wala kuwaza mara mbili baada ya Jeff kumwambia asaini. Huyo Jeff alikuwa muhimu na mwenye nguvu kiasi gani kwake? Helen. Samir alimuita Helen bila kuamini. Mbona moyo wake uliuma sana? Kwani ilikuwa chungu kiasi gani kuachana na mtu? Hayo yalikuwa maswali ya Samir. Ghafla alimkumbuka Samira, ni vipi alimwacha huko India akiwa mwenyewe. Sikujua namna ulivyohisi. Inaumiza sana Samira. Najua uliumia sana. Alijikuta akikaa chini kama chizi asiyejitambua. Haya sasa kaka yenu kimemkuta kitu huku. Sisemi kitu mie. Ngoja tuendelee kusikiliza tujue nini hatima yake. Siku, wiki, mwezi, miezi ilikatika na hatimaye mwaka na miaka 6 ilipita baada ya Samir kuachana na Helen. Sabil alisogea hadi eneo la mapokezi na kuinua mkono ulioshika kibao juu kuashiria watu waliowafuata watambue uwepo wake. Wanawake wawili warembo sana ambao walivaa miwani mikubwa na nywele zao zilipeperushwa na hewa safi katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walitabasamu baada ya kumuona. Anko Sabil! Mtoto mdogo wa kiume alikimbia haraka sana na kumrukia Sabil ambaye alimdaka na kujifanya ameumia. Fei, tulia, alilalamika Sabil. Umetuachaniza, alilalamika mtoto yule. Kwa sababu hukutaka niwafate fate, hukutaka nimfatefate mama yako mkubwa, ningefanya nini? Sabil alionekana kuwa na makamo tofauti na mwanzo. Sabil, mwana alimkumbatia Sabil baada ya kumuona. Sabil alishindwa kujizuia, alimbusu. Anko, mila zetu haziruhusu. Mila gani? Mila za Kiafrika, hasa sisi wa Tanzania, sio haki wala sio sawa kupeana mabusu hadharani. Huoni aibu kumbusu anti mwana mbele yangu? Mtoto yule mzuri wa miaka 7 kasoro alitoa miwani yake usoni na kumtazama Sabil. Alikuwa mzuri na asili yake ya Kisomali ilikaa kwa kutawala. Macho yake yalijaa ujasiri, hakuwa na woga wala kujali kuhusu jambo lolote ambalo angezungumza kwa yeyote. Fei, acha kuongea sana, ni mara yako ya kwanza kufika Tanzania. Aliongea mwanamke mwingine ambaye alionekana kuwa zaidi ya mrembo. Uso wake wa mviringo na lipsi zake za M zilimfanya awe mrembo zaidi kwa kuzungumza. Lakini mama na baba yangu ni wa Tanzania kwa asili, hivyo mimi sio mgeni. Samira, acha kubishana na Fei, hakika mtoto wangu yupo sahihi.
Mwana alimpapasa kichwa cha Fei ambaye alijipiga kifua baada ya Mwana kumtetea. Mwana, mwanao atanishinda tunapoelekea. Kwanza nimechoka sana, nahitaji kupumzisha akili yangu, aliongea Samira na kutangulia mbele baada ya mabegi yake kupokelewa na dereva ambao waliongozana na Sabili. Mama, hatutaonana na babu yangu leo? Sio leo. Samira aliingia kwenye gari na kutoa miwani yake usoni. Alionekana mzuri na maridadi sana. Ni wazi kwamba mazingira ya huko alipokuwa akiishi yalimkubali sana na kumfanya aonekane wa kifahari kupita maelezo. Sabil alitabasamu baada ya kuona cheko lake baada ya kipindi kirefu. Sabil, una ratiba gani baada ya hapa? Natumai tutakula chakula cha mchana pamoja. Mwana alimuuliza, maana hao wawili wakati huo walikuwa na mahusiano deep sana. Nakutana na Samir leo, nitakula pamoja naye. Kuna mipango nahitaji kuweka sawa. Kwa kutaja jina la Samir, Samira alijisikia vibaya sana. Alitamani mtu yeyote asiwahi tamka hilo jina maishani mwake. Fei alimkumbatia mama yake baada ya jina hilo kutajwa. Naomba msamaha kwa niaba ya Anko Sabil mama, aliongea Fei. Samira akamvuta karibu yake. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 8 ya simulizi yetu ya Feel My Heart, Uhisi Moyo Wangu. Sitaki kuongea mengi, ila naomba nikuachie wewe msikilizaji. Baada ya Samira kurudi Tanzania, unataka amfanye nini Samir? Au unatamani aishi maisha gani akiwa Tanzania? Je, alipe kisasi au amwachie Mungu tu? Na vipi kuhusu Samir? Unadhani akijua kwamba Samira yupo Tanzania atafanya uamuzi gani? Ataenda kuomba msamaha warudiane au vipi? Hebu achia comment, jaribu kuwa mtabiri tambitambi hapo tuone. Unauweza utabiri au ndo basi tena? Naomba nikukumbushe mpenzi msikilizaji juu ya ile channel yetu mpya ambayo inaenda kwa jina la Summy Short Stories. Tutaachia link chini ya video hii ya moja ya video ambayo inapatikana pale YouTube. Kwa hiyo naomba moja kwa moja baada ya kusikiliza video hii ubonyeze pale kwenye comment uende moja kwa moja katika channel yetu mpya Summy Short Stories. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe. Na video kama nilivyoelezea mwanzo ni kuanzia dakika 5 mpaka dakika 10. Hazichukui muda mrefu wala hazikuli MB nyingi. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza tu kidogo. Ni story fupi ambazo zinagusa maisha yetu ya uhalisia, maisha yetu haya ya kibongobongo na nini, maisha ya kutafuta, mambo ambayo tunayapitia. Kwa hiyo msikose kusikiliza hizo story. Ni fupi, hazikuli MB nyingi, lakini pia utakuwa umemsupport sana dada Sami. Kwa hiyo karibuni sana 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 katika channel yetu mpya, lakini msisite kuendelea kusubiri kwa hamu kipande ambacho kinafuata, kwani hicho kitakuwa ndo funga dimba ya story yetu hii pendwa. Hivyo usikose kufuatilia mwisho wa simulizi hii kujua ni ipi hatima ya hawa wawili. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane kipande kijacho.